Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, mambo ni vipi? Naamini upo sawa, lakini kama haupo sawa basi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukubariki na urejee kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa chini yako. Sasa mimi naitwa Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, na ripoti nilionao hii leo kwenye michezo inatoka ndani ya Young Africans kuhusiana na mchezaji Aziz Ki ambaye kwa hivi sasa kumekuwa na stori nyingi sana kwamba huenda mwamba akaondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa ipoje? Kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi au unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno kwa kuleta subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri sana tokea alivyotua Young Africans, lakini kiwango chake kimekuja kuwa gumzo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hasa alivyokuja kuwapelekea moto Mamelodi Sundowns, na zikawa zimezuka tetesi kwamba Mamelodi Sundowns hivi sasa wanataka saini yake ili msimu ujao aweze kujiunga nao na kuikacha klabu ya Young Africans. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram, Aziz Ki mwenyewe ameweka wazi kwamba hivi sasa hawezi kuzungumzia swala hilo kuhusiana na kuondoka ndani ya Young Africans, lakini mashabiki inabidi wajue tu kwamba yeye bado yupo sana na anawapenda sana mashabiki wa Young Africans kwa sababu wao ndio ambao wamemfanya mpaka hivi sasa anazungumziwa kila kona barani Afrika, na vile vile wao ndio ambao wamemfanya mpaka sasa anapata hamasa ya kuendelea kucheza vizuri ndani ya Young Africans, na anatamani sana kuona akiendelea kuwepo ndani ya Young Africans ili aweze kutimiza malengo yake ambayo kipindi anakuja alikuwa ameyaweka. Na moja kati ya malengo ambayo alikuwa ameyaweka ni pamoja na kuhakikisha kwamba Young Africans wanatoa mataji mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, jambo ambalo halijatokea bado. Kwa hiyo anaona kama bado analo deni kubwa ndani ya Young Africans. Lakini pamoja na hayo ni kukumbusha tu kwamba kuna kipindi afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe aliwahi kuweka wazi kwamba kama wanayanga wanahitaji kuendelea kuwalinda wachezaji wao ambao ni bora, inabidi wafike muda waendelee na wao kujitoa kwa hali na mali, ikiwemo kujisajili kama wanachama kwa kuchukua kadi ili klabu ipate fedha ambazo zitawasaidia katika kuwalinda wachezaji ambao ni nyota ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kumbakisha Aziz Ki ndani ya Young Africans ni fedha. Hata kama ikitokea klabu nyingine zikamhitaji, lakini kama Young Africans wanayo fedha za kutosha, manake wanaweza wakamshawishi akabaki na maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini kinyume na hapo, manake itakuwa ni ngumu sana kwa Young Africans kuweza kuibakisha saini ya Aziz Ki ndani ya Young Africans. Na nikwambie tu kwamba moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na msimu mzuri sana kwenye NBC Premier League, lakini vile vile hata kwenye michuano ya kimataifa ni Aziz Ki Mwamba ambaye kwa hivi sasa amekuwa kichwa hadi kwenye timu yake ya taifa. Itakuwaje? Endelea kuifuatilia Umela Media, ripoti zote tutazidi kuzipata hapa zaidi na zaidi. Wewe unaweza kutuambia kwamba wewe unaonaje Aziz Ki akihitajika na klabu kubwa barani Afrika kama Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, Wydad Athletic Club na nyinginezo ambazo zina misuri ya kifedha, unadhani Young Africans wanaweza wakailinda saini yake? Basi andika hapo kwenye neno la kutolea maoni, na ujumbe wako nitausoma. Asante sana.